Space kama space ni anga, lakini anga tunalozungumzia space ni anga ambalo lipo nje ya anga la duniani. Kwa kawaida space kama space inaanzia kilomita kuanzia 100 kama na 30 kuanzia juu baada ya anga, yani kilomita 100, zaidi ya kilomita 100 kuanzia kwenye ardhi au the earth surface, kwenye uso wa duniani. Kutokea hapo sasa tunaita space. Yeah.
Okay, mita 100 kutoka eneo la ardhi.
Yes. Kutoka kwenye eneo la ardhi. So inakuwa inategemeana. Kwa kuna 100, unaweza ikawa 130 kulingana na variation ambazo zinakuwa zinatokea kwenye mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo hiyo ndio space kama space. Kwa hiyo tunapozungumzia space hatuzungumzii tu eneo ambalo halijachukuliwa na kitu labda kwenye chumba au kwenye nini. Kwa hiyo space ya leo maana yake ndio hiyo ambayo tunaizungumzia. So tunapokuwa tunazungumzia space technology au teknolojia ya masuala ya anga, maana yake tunazungumzia utilization au utumiaji wa masuala ya tafiti na vifaa au kila kitu ambacho kinahusiana na shughuli zote ambazo zinakuwa zinafanyika katika hilo anga la juu ambao ni nje. Sasa kwa Kiswahili tunasema huwa tunaita kuna space, kwa Kiingereza kuna space alafu kuna atmosphere. Kwa ukimwambia mtu atmosphere ndo anakuwa anaelewa ndani ya dunia, lakini kutoka nje ya dunia maana inakuwa ni space. Na particularly kitu ambacho kinaweza kuwa ni kinaitofautisha anga la dunia na la nje ni kwamba kwenye space maana yake mara nyingi kinaitwa microgravity au zero gravity. Maana yake mtu anakuwa anaweza akasikia hali fulani ya kutojisikia uzito au weightlessness. Kwa hiyo hiyo ndio one of the very biggest experience ambayo mtu anaweza akawa nayo anapotoka kwenye anga la dunia akaenda kwenye anga la nje, anajisikia hali fulani ya kutokuwa na uzito fulani.
Yeah, kiufupi maana yake kama vile ambavyo msikilizaji ukirusha pera au kitu juu angani unakuta kinarudi chini.
Ndio.
Ukishaenda kwenye space rafiki yangu hakirudi, yani kinabaki kinaelea.
Nakwambia.
Ndio, yeah, kwa sababu kuna zero gravity.
Exactly, yeah. Sure.
Okay, what are the opportunities ambazo vijana wa Tanzania wanaweza wakazi grasp? Kwa sababu unakuta mtu anasikia sasa hivi maybe kwa sababu amesoma engineering, okay, huyu amesoma agriculture, Hamida.
Yes. Ndio.
What are other opportunities ambazo kijana wa Tanzania anaweza akazi grasp na akazitumia specifically for now kwamba hatupo sehemu fulani lakini kuna sehemu tunaelekea.
Ah, okay. Tunaelekea.
Yes. Kwa sasa kijana wa Tanzania kuna opportunity gani ambazo anaweza akazipata?
Ah, okay. Opportunity ni nyingi sana na naweza kuanza tu kwa kusema kwamba vijana wa Tanzania wengi mara nyingi tulikuwa tunafikiria kwamba space technology ni illusion, ni kitu cha kufikirika tu peke yake au kitu ambacho hakiko kwenye practical, kwa sababu huenda hatujawahi kukutana nacho, lakini ni kitu ambacho kiko real. So a lot of opportunities ambazo zipo huku space. Kwanza tunaanza kwenye industry ya masuala ya kimawasiliano. Kuna opportunity kubwa sana kwenye upande wa mawasiliano, lakini pia kuna opportunity kubwa sana kwenye mambo ya data analyst, lakini pia kwenye other fields pia. Kwa mfano labda kwenye space economy kuna stuffs nyingi. Kwa mfano kuna space tourism, kuna masuala ya utalii wa masuala ya anga ambao ni upcoming within 5 years nadhani itaanza kuwa in practice.
Yes.
Kwa hiyo unapozungumzia space tourism, maana yake utahitaji watu wa consultants, utahitaji watu ambao watakuwa wana take care of those tourists, lakini pia utahitaji watu ambao ni wataalamu wa masuala ya vyakula, kwa sababu unapoenda kwenye space utaratibu wa masuala ya chakula unakuwa ni tofauti. Lakini tunahitaji watu wa healthcare pia, wataalamu wa masuala ya matibabu katika anga. Kwa hiyo lazima tuwe na watu ambao wako specialized kwenye masuala ya anga. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna uwanja mpana sana katika masuala ya space katika technology regardless of the background ambayo uko nayo.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukawa umesoma agriculture lakini unajiuliza, "Ah, ninaweza nikawa na nafasi katika ulimwengu wa masuala ya technology ya anga ikiwa na background yangu ni agriculture?" Lakini tumeona jana, yes, exactly.
Nikaenda kuuza chakula huko.
Kwa mfano kama jana tumeona one of our speakers ambao ni mwandaaji wa hii Tanzania Space Education Summit anaitwa Gary Kagothi, anatoka USA. So yeye amesoma biomedics lakini ana invest kwenye space au anaona kuna part yake na anafanya project mbalimbali ambazo zinahusisha na mambo ya space. So tunaona kumbe kuna this one of opportunity. Lakini another thing is kwamba kuna masuala ya mining pia, kwa sababu tunaita kwenye asteroids zina madini ambayo yako valuable ambayo pia yanaweza yakatumika katika dunia yetu. Kwa hiyo kuna opportunity nyingine ya masuala ya mining. Kwa hiyo how can someone actually put himself or herself kwenye contact na hiyo?
Out there.
Maanake ni kuanza kujikeep in touch sasa na hizo information, taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na mambo ya space na kumuonesha njia yeye namna gani anaweza akaanza ku make some steps kuelekea katika masuala ya space investment.
Yeah, nafikiri watu wa food wanaweza food nutritionist na nini wanaweza wakaangalia namna ya kutengeneza vyakula, watu waende wakale huko kwenye miezi huko.
Definitely. Tunaenda vacation.
Yes, tuwatengenezee vyakula.
Kwa ku add up kidogo, nadhani kuna vitu naweza tukaongezea hapo.
Yes.
Kuna journalists tumewasahau. We need to get information. Ah, hao watu wameenda labda math.
Huko, yani what happened kwenye huko angani, we need to know those people, yani kwamba watupe information watu ambao tupo huku.
Documentaries.
Then those arts, unajua arts, This, afu sijui kama watu they could think kwamba mtu ambaye amesomea arts, masomo ya art, anaweza pia akaingia into space. Kuna 3D pictures. Sijui, do you remember, David, tuliambiwa kuna 3D pictures kwa tunahitaji watu kama hao, they need to draw zile rockets, yani zitakuwaje, like hivyo.
Oh yeah.
Especially kwa Tanzania, kwa sababu tunakuja kuja, kwa hiyo as we are coming, we need to like have those people ambao watakuwa willing kujitoa kuweza kuhakikisha kwamba sisi kama Tanzania sasa hivi tumeamua tunataka tuingie sasa kwenye space technology. Tunahitaji sasa hawa watu wote. Yeah.
Kabisa kabisa.
Bila kusahau lawyers ambao kunatakiwa kuwa kuna sheria, like yani in every place waga kuna sheria za kuguide hiyo eneo.
Yani
Kwa hiyo we need lawyers, we need those people ambao watatengeneza, they could just make food ambazo zitawasaidia watu ambao they wana transport kwenda huko kwenye mambo ya anga.
definitely.
Kwa hiyo tunahitaji watu kama hao. Kwa watu wa art wasihisi kabisa kwamba yani hapa hawa involved. Tunawahitaji sana, yani we need them kila career, yani kila sehemu, yani youth inabidi wajue kwamba space ina kila aina ya opportunity kwa kila kijana. Kwa hiyo kama mtu you are interested, yani kidogo unatakiwa ufind out more about space kwa vijana, kwa sababu kwa my career sikujua kwamba space it has more impact, yani kwamba ninaweza nikagundua career yangu kwenye space.
Yeah, we
Yeah. Lakini kupitia, nadhani Tumaini hapo ulikuwepo na David kwenye summit ambao tulihudhuria wote, kuna kitu mimi I had a take away pale kwangu. Niligundua career yangu, yani nikaona like, yani nilikuwa nafahamu kidogo kwamba those stuffs kama drones, about GPS, how zinakuwa used katika agriculture, lakini sikuwahi kujua like how am I going to connect this space technology with my career in agriculture. So kumbe nimekuja kugundua kwamba yani vijana wenzangu ambao wako into career ya agriculture na career nyingine mbalimbali wanaweza wakawa wanajihusisha na space technology au wakataka kujua zaidi kuhusu space. Kwa sababu kwangu mimi pia mfano mzuri naweza nikasema kwa mtu ambaye ni mkulima wa kawaida, kijana au mtu mwingine, anaweza akatumia vitu kama drones kwenye umwagiliaji, of which ni teknolojia pia ya space.
Okay.
Pia kuna informations ambazo zinaweza zikawa zinapatikana kutokana na space technology. Mtu akawa anapata taarifa kwamba maybe kwenye farm area yake aweke vifaa gani ili aweze kuzuia labda ile tunasemaje wadudu kwenye mazao, na mwisho wa siku tunakuja kurudi kwenye zile SDGs goals za kupunguza nini, kureduce hunger, zero hunger. Kuna hiyo SDG goal ya zero
Yeah.
Yeah.
hunger. Yeah.
Wow. Amazing. So umesema kuhusiana na swala la summit, na of course kumekuwa na summit this weekend.
Of course.
Tumemwona ambassador wa East African Community Youth Ambassador anaitwa Jessica Mshama. Shout out to you Jessica, wherever you are. I hope you are in Tanzania. Bado uko Tanzania, yes. Kumekuwa na summit ya inaitwa Space Education Summit ambayo
Summit.
Yeah.
wameiandaa pamoja na ya
Giri Gagothi.
Gerica.
Girika Gothi kutoka Marekani, na imekuwa ni very amazing, na naona David na yes, na Amira amekuwa ni part of the summit.
Wow. Hamida.
So has it been beneficial to you? Speak something about the summit. How was it?
As I said earlier, mimi nimekuja kugundua career yangu, it's yani the summit is more very, it's worth. Yani kwangu ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwangu. Sababu nimegundua like kumbe naweza nikatumia space technology in to nikai put it into agriculture, nikaendeleza career yangu, like kwa kwangu was more useful. Nashukuru sana. Thank you Jessica na Gerika. Yani it was very potential. The summit yani was worth.
Wow.
David.
David?
Okay, asante sana. Kuhusiana na summit ambayo imefanyika siku 3 zilizopita, kwanza nimefurahi sana kuona kwanza kiuhalisia ni summit ya kwanza kufanyika Tanzania ambayo inahusisha mambo ya space.
Yes.
Kwa hiyo ni hatua kubwa sana ambayo inaonyesha mwelekeo mzuri sana kwa sisi kama taifa kuelekea kwenye utilization ya masuala ya teknolojia ya masuala ya anga. Lakini kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwenye hii summit au kitu ambacho nimekipata, kwanza imeweza kuspark out au kuboost ile ari ya kuendelea kwanza kuona opportunities mbalimbali ambazo ziko kwenye masuala ya space au space industry, kuona kwamba hata sisi kwanza mtu wa background yote anaweza akaparticipate kwenye masuala ya space. Space haihusiani, sio lazima kwamba mtu uwe umetoka kwenye background ya masuala ya engineering peke yake. Kwa hiyo kuna uwanja mpana, hata watu wa sheria au watu wa biomedics au watu wa agriculture, wote wana nafasi pia. Lakini tumeweza kujifunza vitu vingi sana kutoka kwa speakers mbalimbali across the world. Kwa mfano kama tulikuwa na maprofesa kutoka MIT, tumekuwa na maprofesa kutoka vyuo vya Finland and the US also. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana, lakini pia kuona vitu in practical. Kwa hiyo unapata uhalisia wa jinsi mambo yanavyofanyika katika field fulani. Kwa mfano kama tulikuwa tunaangalia kwenye building moja ambao walikuwa wanaonyesha namna ambavyo space craft zinakuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo it's a very wonderful opportunity ambayo imetupa faida kubwa sana sisi kama washiriki. Na rai yangu ni kwamba kwa vijana wengine, zinapotokea nafasi kama hizi, kuna summits kama hizi, kuna exhibitions, kuna events ambazo zinahusika na mambo ya teknolojia. It's our time, kwa sababu naweza nikasema kwamba sisi kama Tanzania kidogo kwenye mambo ya teknolojia tayari ni kama vile tuko nyuma. Kwa hiyo tunahitaji sasa kufunga viatu vizuri na
Kujiboost.
Yes.
kujiboost kwa ajili ya kugrab these opportunities na kumake sure kwamba tuna utilize opportunities na technology ya sasa au the latest technology kwa mambo ya space kuhakikisha kwamba